Rais wa Marekani Donald Trump ametishia kuilipua Oman iwapo wataingilia kati mlango wa bahari Hormuz na kushirikiana na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Rais huyo amesema hayo katika kikao cha baraza la mawaziri mnamo Jumatano kwamba hajaridhika na Iran, lakini alisema kuwa Teheran inataka kufanya makubaliano. Rais huyo wa Marekani mnamo siku hiyo ya jana Jumatano aliambia kikao cha baraza la mawaziri kwamba Marekani itaishambulia Oman iwapo itaingilia kati katika mlango wa bahari Hormuz kwa kushirikiana na Iran. Oman itatendewa kama kila mtu mwingine au itabidi tuwalipue, Trump alisema. Wanaelewa hivyo. Aidha, Trump alisema kuwa Iran ilitaka sana kufanya makubaliano lakini Marekani bado haijaridhika nayo. Iran ina nia kubwa sana na wanataka sana kufanya makubaliano, hadi sasa hawajafikia huko. Hatujaridhika nayo, lakini tunataka hivyo, tutakuwa hivyo au itabidi au kumaliza kazi, alisema rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump. Rais huyo wa Marekani aliongeza kuwa mlango wa bahari Hormuz utaendelea kuwa wazi wakati wote na hautadhibitiwa na nchi yoyote chini ya makubaliano yoyote ya Iran. Tutaliangalia, lakini hakuna atakayedhibiti. Hiyo ni sehemu ya mazungumzo tuliyonayo, anasema Trump. Trump alisisitiza zaidi kuwa hataki China na Urusi kuchukua hazina ya Iran ya urani iliyorutubishwa. Katika mkutano huo, rais huyo alikiri kuwa Marekani haizungumzi kuhusu kuiwekea Iran vikwazo. Aliliambia shirika la habari la PBS katika mahojiano mapema Jumatano kwamba Iran haitapata msamaha wa vikwazo kwa kubadilishana na kutoa uranium iliyorutubishwa sana. Makubaliano lazima yawe kamilifu. Alisisitiza kuwa Hormuz itafunguka mara moja chini ya mfumo wa sasa wa mpango huo, akiongeza kuwa mpango huo lazima uwe mkamilifu. Alibainisha kuwa Marekani na Iran zimefikia maelewano fulani, huku waziri wake wa mambo ya kigeni Marco Rubio akisema katika mkutano huo kwamba kumekuwa na mafanikio katika mazungumzo na Iran kuelekea mapatano. Nadhani kumekuwa na maendeleo na nia fulani, na tutaona katika saa na siku chache zijazo kama maendeleo yanayoweza kufanywa, Rubio anasema. Pia mnamo Jumatano, shirika la habari la utangazaji la taifa la Iran IRIB lilisema kuwa Teheran imepata rasimu ya mfumo wa awali usiokuwa rasmi kwa ajili ya mkataba wa maelewano na Marekani ili kumaliza vita, madai ambayo ikulu ya Marekani iliyaita uzushi kamili. Hakuna mtu anayepaswa kuamini kile ambacho vyombo vya habari vya serikali ya Iran vinatoa, ikulu ya White House ilisema katika chapisho la ukurasa wa X kujibu madai ya Iran. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo, na bila shaka nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, kadhalika una nafasi ya kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ili uweze kufahamu nini ambacho kinajiri katika ulimwengu, nasi kupitia hapa hapa The World News tutaweza kukufahamisha kwa mapana.